Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Ramadhan 6 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nikualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo limeandika mpango ataka magari ya umeme gesi, yamo ya vyombo vya ulinzi na usalama, agiza uwazi uratibu biashara ya carbon, magari 7,000 yafungwa mfumo wa gesi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa aisifu NMB kufuturisha yatima, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kiwanda kitaibadilisha TSN, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Korea Kusini yavutiwa na mkakati nishati safi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Familia 8 kupandikiza mimba Muhimbili, wagonjwa wasamehewa bilioni 80 za tiba, 155 wawekewa maputo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Chanzo kifo cha Sarungi chatajwa, maziko ya subiri watoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Padri, wanawake fungeni kwa resma mrudishe shepo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele usiyojua ya Profesa Sarungi, waziri aliyevua cheo kutibu wagonjwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Akiwa daktari bingwa wa kwanza upasuaji wa mifupa nchini, aacha alama zisizofutika, simulizi alivyomwokoa majeruhi aliyenasa kwenye treni. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Profesa Lawrence Msiru ikisema, nachoweza kusema sisi tuliopita chini ya Profesa Sarungi alitujenga kuheshimu kazi, kujali wagonjwa, lakini kikubwa ni kuangalia mbele. Moi itoe huduma za kibingwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Dr. Biteko kuanika fursa za wanawake Dar es Salaam. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kongamano la 5 la The Citizen Rising Women linalotarajiwa kufanyika leo katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Kuwapo kwa naibu waziri mkuu ni ishara ya kusisitiza dhamira ya serikali kukuza usawa wa kijinsia na kuibua fursa za uwekezaji kwa wanawake. Habari ni katika ukurasa wa 18. Jarida la afya, haya ndiyo mazoezi ya kutibu kuharibu kabisa afya yako. Lakini pia gazeti hili limeandika upatu unavyozidi kuwa janga nchini. Dar es Salaam, wataalamu wa masuala ya fedha na uchumi wamezungumzia utamaduni wa watu wengi kuchagua michezo ya kupeana fedha kama njia ya kuzitunza kuwa ni janga jipya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kiini makandarasi wageni kuchelewesha miradi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shilingi bilioni 185 za PBZ Stanbic kukuza maendeleo Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Wadau walia na ukomo wa viti maalum, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uongozi wa Rais Samia wapeleka neema MNH, aiwezesha kuongeza vifaa tiba vya uchunguzi wa maabara vyenye uwezo mkubwa wa kuchakata sampuli za maabara 2500 kwa saa moja. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Kusini yaunga mkono matumizi ya nishati safi ya kupikia. Rais Samia apongezwa kwa kinara wa nishati safi. Habari katika ukurasa wa 4. BUWASA yapitisha shilingi bilioni 28 kutekeleza miradi ya maji. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mji wa Bunda BUWASA imeshapitishiwa na serikali miradi ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 28.18 tangu kuanzishwa kwake kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji katika mji wa Bunda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Trump aipa onyo la mwisho Hamas. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mawaziri wa ulinzi SADC wajadili hali ya usalama mashariki mwa DRC. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri mkuu aipongeza NMB ikifutu katika ukurasa wa 4. Macron, enzi ya unyonge wa Ulaya imekwisha. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika jamii inavyotoa mchango kuwasaidia wanawake vinara utunzaji wa mazingira. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika upekee wa Sarungi, aliisuka Muhimbili, hakuacha kazi yake, akaendeleza Simba Sports Club, Warioba Kimiti waenzi nyayo zake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ni kuanzia mwaka 1936 hadi mwaka 2025. Joseph Warioba, ndugu yake anasema alikuwa mwajibikaji mkubwa katika kufanya kazi yake. Alikuwa mtu makini katika maeneo yote aliyofanya kazi. Paul Kimiti anasema alifanya kazi katika wizara mbalimbali. Ninamkumbuka kwa sababu alifanya kazi yake vizuri. Alikuwa mtu wa kunyooka, mchapakazi. Alikuwa akisema A ni A na B ni B, hakuna kupindisha. Alichukia wazembe. Gazeti hili limeandika waziri awaka viwango duni ujenzi wa barabara da. Habari ni katika ukurasa wa pili. Habari picha inaonyesha msongamano wa magari kutokana na upanuzi wa barabara ya Morogoro Dar es Salaam jana. Gazeti hili limeandika tumefikia wabunge 168 tunaopigania sheria ya kunyonga mafisadi Mpina. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Ukata wa maji, waziri katibu mkuu watoa kauli kinzani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Simbachawene na mabosi serikalini wenye matumizi mabaya ya madaraka. Habari katika ukurasa wa 3. Muhimbili sasa kufumuliwa upya, yahamia majengo ya kisasa ya trilioni 1.2. Habari katika ukurasa wa 5. Mwinyi awapa mbinu wanawake kukabili ukatili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo ukurasa wake mbele limeandika rekodi ya ibeba Yanga match. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika makamu wa rais ashusha maagizo ya biashara ya carbon, ndugu yake ikisema asilimia kubwa uendeshaji wa biashara hiyo umetawaliwa na madalali ambao utaratibu wa upatikanaji wao haupo wazi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Wanane wapandikizwa ujauzito Muhimbili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. CPA Makala aikalia kooni Chadema. Habari katika ukurasa wa 3. Fursa zaidi kwa wanawake Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ikipambwa na habari picha ya Rais Mwinyi. Majaliwa asisitiza usawa wa kijinsia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Dr. Biteko, serikali itajenga mtandao mkubwa wa mabomba ya gesi, asema lengo ni kurahisisha huduma kwa wananchi, afanya mazungumzo na kampuni Rashal Energies inayojenga bomba la gesi Kisemvule Mbagala, aikaribisha kampuni ya Snook kushiriki duru la 5 la vitalu vya mafuta na gesi asilia. Habari katika ukurasa wa 4. Ndejembi asema Samia Legal Aid kutatua migogoro ya ardhi. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu aipongeza NMB yafuturisha wateja na watoto yatima da. Habari katika ukurasa wa 3. TCRA, CAK na KRA zabadilishana ujuzi usimamizi wa mifumo ya mawasiliano. Habari katika ukurasa wa 3. TANAPA yatoa wito kwa wanawake kujenga mazoea ya kutembelea vivutio. Habari katika ukurasa wa 2. Arusha wavutiwa na bidhaa za nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu ndilo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dokta aichungulia dabi, Pacome Mpanzu waonywa, awapa neno walio katika mfungo, agusia pia afya ya akili.
Dabi hii utamu upo hapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Kariakoo Dabi, mechi itapigwa saa 1:15 usiku siku ya Jumamosi. Takwimu za timu mbalimbali. Yanga Sports Club iliyoanzishwa mwaka 1935, 58. Yanga imefunga mabao 58 na kufungwa 9 katika ligi kuu hadi sasa ikiwa na pointi 58, nafasi ya kwanza katika ligi kuu Tanzania bara. Yanga imepata penati 7 hadi sasa katika ligi kuu, imefunga 5 na kukosa penati 2. Simba Sports Club iliyoanzishwa mwaka 1936, Simba imefunga mabao 46 na kufungwa mabao 8 katika ligi kuu hadi hivi sasa. Jumla ya pointi ni 54, nafasi ya pili kunako ligi kuu Tanzania bara. Simba imepata penati 10 hadi sasa katika ligi kuu ikiwa imeshinda penati 9 na kukosa penati 1. Gazeti hili pia limeandika dakika 15, muda unaotajwa na dokta ni hatari zaidi kwa wachezaji uwanjani katika mechi. Futari, dokta amefafanua pia kuhusu wachezaji walio katika mfungo watumie futari ya aina gani. Lakini pia rekodi mbalimbali zimeandikwa. Ukikamata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa undani zaidi kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Gazeti limeandika TPL leo Ijumaa ni Tabora United dhidi ya JKT Tanzania, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni CCM Kirumba Mwanza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga Princess bingwa kombe la Samia. Yanga Princess imetoa ubingwa wa kombe la Samia baada ya kuifunga JKT Queens mabao 3-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa uwanja wa Aga Khan Ngaramtoni jijini Arusha hapo jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi yakamilisha maandalizi ya Simba Yanga. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imesema maandalizi kwa ajili ya mchezo kati ya Yanga na Simba uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kesho yamekamilika. Lakini pia gazeti hili limeandika Buriani Profesa Sarungi, Simba wadau wa mlilia, Jangala ahimiza ubunifu sanaa, habari katika ukurasa wa 21. Fountain Gate yaiadhibu KMC, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo.